Mtazamaji wa Kusaga TV, nipo katika kituo cha kulelea watoto wa mtaani kinachoitwa Amani Center kinachopatikana Arusha, na leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa mtaani kitaifa. Katika siku hii walijitokeza wananchi na baadhi ya watoto wa mtaani, nao walikuwa na maombi pamoja na maoni kwa serikali.
Kila mtu hapa angepewa mtaji, labda huyu auze kitu fulani, huyu afanye kitu fulani, achukuliwe chumba, wakawa watoto kadhaa, watoto kadhaa, watoto kadhaa. Je, mjini kulikuwa kuna watoto? Mjini watoto pia angetokana kama vile mimi hapa kweli napata riziki, lakini nalala kibarazani. Hauzi bwana, na nguo zangu nimepita na matabaka mbalimbali. Huku kuna nguo zangu, huku kuna nguo zangu, huku kuna nguo zangu. Sababu najijua kabisa mimi hapa naweza nikafanya hivi, nikatokea huko, nikapitia huko, nikarudi kule. Lakini kweli mimi kama wazo ningependa kutoa kwa niaba ya machali zangu ya fellowship, au sio bwana, watu wangepangishiwa vyumba, watu wapewe mitaji.
Jina langu naitwa Diana Isaya. Nataka kuzungumzia kuhusu watoto wa mtaani. Watoto wa mtaani ni watoto ambao wanahitaji msaada na pia ni kundi ambalo linahitaji msaada mkubwa. Wengine pale labda ni kaka zangu, pia ni wadogo zangu, wanahitaji msaada mkubwa. Pia naiomba na sheria iwaunge mkono. Pia huenda ikawa ni watoto ambao walikuwa wanasoma na ni watoto ambao wana makwao, wana familia yao, kutokana labda na ukatili wanakatiza masomo yao. Ndio maana tunasikia wengine ni vibaka, wanavuta bangi, wanajifunza matendo kama ni wadogo, matukio wanaojifunza ni mengi sana. Na pia naiomba sana sheria iwasaidie hawa watoto. Ni wengi sana, sio hawa watoto waliokuja hapa. Wapo wengi wanaohangaika kwa mtaani, wanaotafuta maisha. Wengine wanaokota vibobo, wengine ndio hivyo wanabadilika wanakuwa waizi, wazazi wao kama wageuka. Pia mimi naiomba sheria sana, haya madawa ya kulevya wengine sana inawaharibu, uvutaji bangi, ni watoto wadogo sana lakini wanajishiriki pia, wanatafuta maisha. Ni kitu pia ambayo pia hata sisi pia tunaumia kuwaona hivi. Uvutaji bangi ni umezidi sana kwa vijana. Hadi sasa hivi watoto walioko mashuleni utakuta ukatili familia hata kwa mama na baba. Unamkosti yule mtoto soma pale anajifunza nini? Voteso. Watoto wengi wanatoroka nyumbani, ndio wanaanza kuanza magenge ya mtaani. Mimi naiomba sana sheria iwasaidie kuwatazama.
Ndugu mgeni rasmi, sisi kama watoto tunaofanya kazi mtaani tunafahamu vema changamoto na dhiki ambazo tunapitia kila siku. Tunakubaliana ukosefu wa makazi, njaa, unyanyapaa, vitendo vya ukatili, vitisho, hata na hatari za kiafya na kijamii. Lakini pamoja na hayo yote, tunayo ndoto na matumaini ya kuwa na maisha bora na furaha, kuwa na maisha bora, fursa na ustawi kama watoto wengine. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru wale wote ambao wamekuwa pamoja nasi katika safari yetu hadi leo. Mashirika ya kijamii, serikali na wafadhili wamekuwa msaada mkubwa katika kutupa nguvu na matumaini, lakini bado mengi ya kufanya. Ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha mioyo yetu na tunakuomba uwe mshirika wetu katika kutetea haki zetu. Tunajua kwamba kuwaokoa watoto wa mtaani sio jukumu la serikali pekee, bali ni jukumu la kila mmoja wetu. Kila mtu anawajibika, kila mtu ana wajibu wa kuchangia katika kuhakikisha kwamba tunapata fursa sawa sawa na za elimu ya afya na ulinzi. Tunatoa wito kwa jamii nzima kuungana nasi katika kampeni ya kuwaokoa watoto wa mtaani. Tunahitaji mikakati madhubuti ya kisheria, kijamii ambayo itatutambua haki zetu.
Itatulinda ustawi wetu na itawajibisha wale wanaotutesa na kutuonea. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba serikali itoe rasilimali za kutosha kwa mradi na programu za kusaidia watoto wa mtaani. Tunaiomba jamii ichukue hatua za kujenga mazingira rafiki kwa watoto wa mtaani na kuacha unyanyapaa na ubaguzi. Tunaomba kila mtu ashiriki kikamilifu katika kumlinda kila mtoto na kumhakikisha kwamba anapata haki zao zote. Tunasimama hapa kwa ujasiri kuweka sauti zetu pamoja na kusema tunastahili haki zetu kama watoto, tunastahili upendo na ulinzi. Na tunastahili pia ustahimilifu, fursa ya kujenga mustakabali bora wa maisha yetu ya baadaye. Ndugu mgeni rasmi, kwa pamoja tunaweza kufanya tofauti kubwa katika maisha ya watoto wa mtaani. Tunaweza kupata fursa kuwa na maisha yenye hadhi, kujiamini, na tunaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa kujali na kuheshimiana haki za kila mtoto. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena tunashukuru kwa kuja kushiriki nasi leo. Tuna imani kwamba pamoja tutafanikiwa katika lengo la kuwaokoa na kuwalinda watoto wa mtaani. Asante sana. Natumaini risala hii itakuwa ya kugusa mioyo na kuchochea hisia za kila mtu kuhusu umuhimu wa kuchukua hatua za kuleta mabadiliko kwa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi wa serikali, wageni wenzangu waalikwa, watoto wapendwa, wadau wote katika ulinzi wa haki za watoto, na wasalimia tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waalikwa, napenda kuanza kutoa salamu za upendo na amani kwenu nyote ambao mmehudhuria siku hii ya leo. Kwanza kabisa niko hapa kama mgeni rasmi nikimwakilisha mkuu wa polisi wilaya ya Arusha, OCD wa Arusha mjini, Afande George Malema, ambaye kwa leo ana majukumu mengine, kwa hiyo namwakilisha. Na mimi niliyeko mbele yenu naitwa ASP Soteli Flavian Soteli, mkuu wa kituo cha polisi Arusha mjini, kituo maarufu kinaitwa Polisi Central Arusha. Heshima kubwa kwangu kuwa hapa kama mgeni rasmi katika maadhimisho haya muhimu ya siku ya kitaifa ya mtoto wa mtaani. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu, kuwaokoa watoto wa mtaani ni jukumu letu sote, tuwajibike. Inatukumbusha wajibu wetu wa pamoja katika kuhakikisha kwamba kila mtoto anaishi katika maisha salama na yenye heshima. Nina heshima kubwa kuwakaribisha nyote katika maadhimisho haya muhimu ya siku ya kitaifa ya mtoto wa mtaani. Ndugu zangu wa Tanzania, kama mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Arusha, ninatambua vyema changamoto zinazowakabili watoto wa mtaani katika jamii yetu. Wanakabiliwa na hatari nyingi, ikiwa ni pamoja na unyanyapaa, ukosefu wa makazi, njaa na hatari za kiafya na kiusalama. Lakini leo tunakusanyika hapa kwa lengo moja, kuchukua hatua za kuleta mabadiliko na kuwapa watoto haswa hawa fursa ya kuishi maisha yenye hadhi.
Kila mtoto ana ndoto zake, matumaini yake na haki zake za msingi. Lakini kwa bahati mbaya, watoto wanaishi na kufanya kazi mtaani mara nyingi wanakosa fursa za kustawi na kufikia ndoto zao. Wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na ukosefu wa makazi, ukosefu wa elimu na huduma za afya, unyanyapaa na hata ukatili. Ni jukumu sote kama jamii kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata haki yake ya msingi ya kuishi maisha yenye hadhi na stahili. Tunapaswa kuungana pamoja kama wazazi, viongozi wa serikali, asasi za kiraia na jamii nzima kuhakikisha kwamba watoto wa mtaani wanapata ulinzi, huduma na fursa wanazostahili. Ndugu wa Tanzania, kila mmoja wetu ana jukumu la kuchukua hatua katika kumlinda kila mtoto wa mtaani. Serikali, jamii, asasi za kiraia na sekta binafsi tunapaswa kushirikiana kikamilifu katika kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira salama na rafiki kwa watoto hawa. Tunahitaji kuweka mikakati madhubuti ya kuzuia na kushughulikia unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto na kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya elimu, afya na ulinzi. Serikali ina jukumu la kutoa sera na mipango madhubuti ya kuhakikisha ulinzi na ustawi wa watoto wa mtaani. Ni muhimu kuwekeza katika elimu, afya, makazi na ulinzi wa kijamii ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayeachwa nyuma. Kwa upande wetu kama jamii, tunapaswa kujenga mazingira rafiki kwa watoto wa mtaani. Tunapaswa kuwapa fursa za kujifunza, kucheza na kufurahia utoto wao bila hofu au unyanyapaa. Aidha, tunahitaji kuelimisha jamii kuhusu haki za watoto na kusimama kidete katika kuzuia na kupambana na unyanyasaji wa aina yoyote dhidi yao. Hivyo, ninatoa wito kwa kila mmoja wetu kujiunga na jitihada za kuleta mabadiliko kwa watoto wa mtaani. Tuwe mabalozi wa amani na upendo katika jamii zetu na tuchukue hatua thabiti kuleta mabadiliko chanya. Kumbukeni, kila mmoja wetu ana jukumu la kuhakikisha kwamba tunatimiza ahadi yetu kwa watoto wa mtaani. Ninaamini kwamba kila mmoja wetu anaweza kuchangia katika kuleta mabadiliko kwa watoto wa mtaani. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kujenga jamii imara inayojali na yenye usawa kwa kila mtoto. Ndugu zangu wa Tanzania, nawashukuru kwa kunipa fursa hii ya kuwa hapa. Naamini kwa pamoja tunaweza kufanya tofauti kubwa katika maisha ya watoto wa mtaani. Tuendelee kushirikiana na kuonyesha uongozi wa kweli katika kuleta mabadiliko. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana kwa kuwa mahali hapa kama mgeni rasmi, na yote ambayo yameongelewa katika mada mbalimbali zilizopita tumeyachukua na tutafanyia kazi kama jeshi la polisi, kama wadau weledi katika kuhakikisha watoto wa mitaani nao wanafikia ndoto zao. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana.
Wageni wote waalikwa waliotukimbilia Amani Center, tunashukuru sana. Lakini pia kwa kusisitiza, kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba tuwajibike. Tunawajibika kwa lipi hasa? Katika kuwaokoa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani, lakini pia kuna watoto ambao wanakutana na ukatili mbalimbali katika jamii. Ni mimi na wewe, ni mimi Amani Center, ni wewe afisa ustawi wa jamii, ni wewe serikali, ni wewe askari, ni wewe mwanajamii wa kujitolea katika jamii yetu ya Arusha, ambaye tukiwajibika vizuri sana Tunaweza tukajikuta tunapunguza watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Lakini katika risala ya watoto wa mtaani wameongea mambo mazuri sana ambayo tukiatilia mkazo tunaweza kuwasaidia. Lakini pia kuna watoto baadhi ambao walitoa ya kwao ya moyoni, wanatamani serikali iwasaidie, wanatamani watu wenye nia njema na wao iwasaidie. Lakini pia shirika la Amani Center wanatamani lifanye zaidi ya pale ilipofikia. Sisi kwa upande wetu tumejitahidi sana kuweza kwanza kuwakutanisha watoto ambao wameweza kuja leo, na sio leo tu. Shirika limeanza muda mrefu kufanya kazi mtaani, lakini kuna mashirika mengine ambayo yamefanya kazi mtaani. Hapa tuna Watoto Foundation, lakini pia tuna Chiswea. Inawezekana Chiswea wamekuja wakawakuta watoto ambao walilala kwao jana usiku, Amani Center inasema ni watoto wao. Inawezekana Watoto Foundation wakashangaa, ha, mbona watoto ni wa kwetu lakini wako hapa? Mambo kama hayo sisi tumeyazoea. Watakwenda Watoto Foundation, watakwenda Chiswea, watakuja Amani Center, watakuwepo mazingira ya mtaani Arusha. Lakini kwa pamoja sisi kama mashirika tunaomba nguvu zaidi kutoka kwenye ofisi ya afisa ustawi wa jamii. Tunaomba polisi. Watoto wetu wamekuwa wakikinzana na sheria, mara nyingi wanakamatwa, wanawekwa ndani. Wakifika pale wanasema Amani Center, sisi tunalelewa Amani Center. Lakini wakati huo huo unakuta muda wa kukaa Amani Center ulishapita, hayupo. Ila kwa sababu wanasema ni Amani Center, lazima tuende tukaseme kwamba huyu mtoto ni wa kwetu, kwao ni sehemu fulani. Ataondoka polisi, lakini mwisho wa siku atajikuta bado yuko mtaani. Lakini wito sasa, tuwajibike kwa lipi? Ni sisi wote kwa umoja wetu tuweze kuhakikisha kwamba tunawasaidia waweze kurejea kwenye familia. Lakini kwenye familia kuna migogoro, kuna serikali ya mtaa, kuna kamati ya ulinzi wa mtoto. Tunatamani baba ambaye atashindwa kutimiza majukumu yake au mama aweze kuchukuliwa sheria, sio kuwa tu kuonywa. Wakati huo huo, pamoja na sisi kuendelea kuwapa watoto wetu ushauri na si elimu ya maisha, ili wanaporudi nyumbani waweze kuona familia ni ya kwao, kwa sababu ni muda mrefu wamekaa mtaani, wana uhuru kurudi kwenye familia sasa hivi na kukaa, kuambiwa ni muda wa kwenda kulisha ng'ombe. Akiwa mtaani alikuwa halishi ng'ombe, anaweza akaona ni adhabu nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa elimu, lakini pamoja na walezi wengine wa kujitolea ambao wako mtaani waweze kutoa elimu kwa watoto wetu, ili na wao waje kupata maisha bora kama ambayo sisi tunayo. Kwa ufupi, ninawashukuru wote walioweza kutukimbilia, majirani, maafisa ustawi wa jamii, ofisi ya polisi, kata, Central na wote ambao wameweza kufika, tunawashukuru sana. Tunasema asante. Matukio ni mengi, leo sio mwisho wa kufika Amani Center, tunapatikana wakati wowote. Karibuni sana, asante sana.